Sasa hivi ni mwanamke hodari, na ninavyozungumza hapa sasa hivi niko tayari na mwanamke hodari hapa ndani. Na nini ambacho anakifanya nilikujuza hapo awali, yeye ana dance bwana, kitu ambacho inawezekana kwako ikawa ni kitu cha ziada, mtazamo tofauti, unakiangalia kama ni watu fulani hivyo wanafanya, lakini binti ambaye niko naye hapa yeye anaifanya hiyo, lakini wakati huo anatarajia pia kwenda chuo na hiyo kazi ambayo pia inampa kipato. Karibu sana.
Asante.
Kwa majina, msikilizaji aweze kutambua naongea na nani hapa.
Jina langu halisi naitwa Theopista Ndonyaro, ila jina ninalotumia kwenye social media natumia Tian Bank.
Okay. Kwa nini ulichagua kudensi? Umemaliza form 4 mwaka jana, si ndio?
Ndio.
Umechagua kudensi wakati huu unasubiria kwenda chuo. Kwa nini isiwe kuna mabinti wa vyuo wamemaliza wanatengeneza ubuyu, wanafanya shughuli nyingine tofauti tofauti? Kwa nini umechagua kudensi?
Kwanza dancing ni kitu ambacho nakipenda na sijaanza saa hizi, nimeanza toka nipo primary. Ni kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo hata nilivyomaliza nikaona ni bora huu muda nisije nikaupoteza kwa vitu vya kijinga mtaani. Bora nikaendelea tu na dancing, itanilipa.
Hofu yangu kidogo ni kwamba unatarajia kurudi chuo na unaenda kusomea kozi gani?
Medical laboratory.
Hauoni kama ukirudi sasa ndo au unaenda sasa kuendelea na masomo kidogo itakuwa ni changamoto? Kuna wakati unahitaji kudance, kuna wakati unatakiwa uingie darasani.
Nikifika chuo nitabalance mambo. Muda wa kudance nitakuwa na dance, lakini muda wa kusoma na concentrate na shule.
Wakati nimefikiria kutafuta, niliona upo kwenye kundi ni kutoka hapa hapa Njombe. Umeingia kwenye hilo kundi ambalo ndo ni kundi ambalo ni la kudensi. Linaitwaje kundi lenu?
Kundi letu linaitwa Njombe Hood Dancers.
Ehe, mlikutana vipi pale?
Hilo kabla haijatokea hilo Njombe Hood Dancers, ilikuwepo Njombe Dancers ambayo tulikuwepo watatu. Msichana nilikuwa peke yangu, afu nilikuwa na kaka zangu wawili, Finoan na Freddy. Tulikuwa watatu. Sasa yani kipindi kile ilikuwa ni shida kukutana hivi, ni shida. Kila mtu ana concentrate na shule. Kwa hiyo inatokea ni zile labda likizo zile ndo tunakutana, tunatengeneza kitu, tunajifunza funza hivyo yani.
Nyumbani wanafahamu kwamba una dance?
Ya nyumbani wanafahamu.
Walipokea vipi? Tunafahamu wazazi wa Kitanzania wakati wanajua kwamba unatakiwa kuendelea kusoma alafu ukawa unajihusisha pia na vitu vingine, huwa inakuwa ni changamoto. Kwa kweli kwaje?
Mwanzoni ilikuwa ni shida kweli. Yaani hamna mzazi anayekuelewa. Tena ndo hususan mtoto wa kike. Unamwambia labda naenda kudance kwenye harusi, ni usiku naenda kama maids. Akuelewi. Mtoto wa kike unaenda wapi? Akuelewi. Lakini sasa hizi hivi nilipomaliza wananiachia achia kidogo.
Unajua unatengeneza hela na fedha mnayo, yani ikitokea kwamba kuna mtu anawahitaji kwa ajili ya kudensi, mara nyingi inakuwa ni harusi tu au kuna shughuli nyingine pia huwa mnakutana nazo?
Shughuli zote, harusi, hata hizi middle park huwa tunaenda.
Na malipo yanakaje? Ni mnajitosheleza? Maana najua masuala ya kudensi bwana, kuna nguo mtahitaji, kama nyinyi watoto wa kike mtahitaji kufanywa makeup na vitu kama hivyo, inakuwaje?
Kwa Njombe malipo yani hajitoshelezi kabisa. Yaani watu hawazingatii ile kama mikoa mingine. Yaani Njombe dancing wameweka chini chini. Nakuta yani mnalipwa, yani msanii anatutaka afu anaambia mimi nitawapa nauli.
Oh. Kwa hiyo masuala ya kuvaa, mjivalishe wenyewe, kila kitu.
Yaani hiyo ndio inakuwa shida. Yaani unaona kuna shughuli nyingine mnaamua bora tuache. Yaani
Mmeshawahi kufanya kazi nje ya Njombe?
kwa sasa bado group lenyewe bado dogo dogo.
Ndo mnaanza. Watoto wa kike mko wangapi pale? Manake kidogo niliangalia nilikuta kama kuna kama wawili, wengine sijui mmoja au mlikuwa wawili hivi.
Mwanzoni nilikuwa mmoja, akaongezeka mwingine, lakini mwenzangu amekatazwa na wazazi wake. Kwa hiyo sasa hizi nimebaki peke yangu.
Oh. Wewe ambaye unaendelea kupambania kile ambacho unaona kinakusukuma ndani yako.
Ila sasa hizi tunatarajia kuongeza wasichana kama wanne hivi. Wapo pale tunaendelea kwa train, alafu wataingia. Kuhusu kusoma hapo, unaweza ukawa unataka kitu fulani alafu kikaja kubadilika. Mwanzoni nilikuwa nataka clinical dentistry. Hata kwenye ku apply
Msikilizaji sasa, kuna msikilizaji yuko kule na nilia anataka kufahamu.
nilikuwa nataka nisomee udaktari wa meno. Kwenye ku apply vyuo, majibu yamerudi, nimepata tu Muhimbili, ndio hiyo kozi ya medical laboratory. Lakini sasa kuhusu haya mambo ya Mbele huko nitakuja kuwa nani? Naona tu niisome tu hiyo hiyo medical laboratory. Maisha mbele yanaweza kabadilika. Naweza nikasoma nisiajiriwe, kipaji changu kikaendelea kunilipa. Yeah.
Kwa hiyo ila dancing ndio kitu ambacho nakiona uko una focus nacho kweli kweli.
Vyote na focus nacho, na focus navyo vyote, lakini kipo kimoja ambacho kitakuja kunitoa.
Sawa, na umesema hapo kwa mtu ambaye anakuvutia sana ni Angel Nyigu, lakini pia yule chimbuko lake ni huko huko Njombe, so unafahamu pia.
Yeah.
Msanii ambaye labda unatamani hata siku moja uje uonekane kwenye kideo chake ni nani?
Mimi napenda yani hawa wasanii ambao wanaimba nyimbo zao. Kwenye nyimbo lazima dancers wapo.
Yeah.
Yaani wale nawapenda kama Chino Kid. Huwa nawasiliana naye mara nyingi.
Bana wewe, saizi ni Chino man.